Nisalimie hivi hewani jameni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha Malava. Nataka niwashukuru tena kwa sababu tuliomba kura yenu, mkatupatia kura yenu, mkatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Jameni, watu wa Malava na Kakamega, mimi nasimama hapa kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Nyinyi ni watu wazuri sana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza. Niliwaambia kitendawili haitaanza. Niliwaambia kazi ndio itaendelea. Si tulikubaliana kazi iendelee? Ama tulikubaliana namna gani? Na mimi nataka niwahakikishie, hata mkiona maneno iko hapa ati watu wanataka kutuletea kitendawili ya maandamano, ati kitendawili ya saba, ati kitendawili sijui ya nini. Mimi nataka niwaambie hiyo story haitaendelea. Mambo ya uchaguzi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Si muliamka mapema, mkapiga kura, mkachagua MCA, mkachagua mjumbe, senator, governor. Na kura ya rais mulipiga, hamukupiga? Mulipiga, hamukupiga? Bado mko na deni? Si tulimaliza uchaguzi? Na mambo ya viongozi tumemalizana tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile kazi imebaki sasa sio ya viongozi tena. Kazi imebaki sasa ni maendeleo ya hao wananchi. Ama namna gani jameni? Ndio mimi nimefika hapa leo niwaeleze hii barabara yenu. Niliahidi nyinyi ya kwamba hii barabara kutoka Ikoli kuja Kimang'eti kufika hapa tutajenga, tutaweka lami. Leo mimi nimekuja kuianzisha rasmi na nimemwambia contractor na watu wa Ministry ya Roads kwamba hii barabara hatutaki kujenga siku mingi. Mimi nataka nirudi hapa nikienda Christmas, nikuje nifungue hii barabara ikiwa imekuwa tayari, si ndio? Mimi nikienda hapa nyumbani nikipitia hapa kom, niende nyumbani nikifungua barabara, iko shida? Itakuwa mzuri namna hiyo? So contractor, you have the marching orders. By December mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa complete. Nataka niwaambie vile vile kutoka hapa Malava, najua tulikubaliana ya kwamba tukikamilisha hii barabara, lazima hii barabara itoke hapa iende Samitsi, iende mpaka Navakholo. Si ni kweli? Karibu kilomita ingine 19, 20. Mimi nataka niwaambie mnipatie nafasi kidogo. Unajua wale wa jamaa waliharibu mambo. Nitamaliza hii, nikikuja Disemba kumaliza hii, nitakuja na maneno ya kuanzisha ile, tuende mpaka Navakholo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze kama wananchi wa hapa Navakholo, hapa Malava na wananchi wa Kakamega, tuko na barabara zingine. Barabara nilikuja kuanzisha inaitwa Ibokolo, inakuja hapana Sianda, alafu inakuja Malaa, alafu inakuja Nambacha. Hiyo barabara imekwama, contractor tuko naye hapo ni mtu pumbavu. Na nimemwambia hawa watu wa wizara, huyo contractor atafutiwe kazi ingine. Hata kuchoma makaa ni kazi, aende achome makaa, tutafute contractor mwenye atakuja kujenga barabara, si ndio? Na nimekubaliana na wizara ya kwamba in the next 2 months tutakuwa na contractor mpya pale, ndio akamilishe hiyo barabara, hiyo barabara iwache kusumbua wananchi wa Kakamega. Vile vile tuko na barabara ingine tulianzisha kutoka pale Lurambi ambaye inaenda Navakholo mpaka na Musikoma kule kuunganisha Kakamega pamoja na kule Bungoma. Hiyo barabara ni kilomita karibu 40. Contractor amekuwa hapo miaka 5, hata hajafikisha nusu ya hiyo barabara. Nimesema huyo contractor pia atoke, aende atafute kazi ingine.
Tutafute contractor mwenye atakuja kujenga hiyo barabara. Maneno ya kitendawili na handshake na ukora tumalize, kazi iweze kwenda mbele. Ama mnasemaje jameni? Si mtu akipatiwa kazi afanye, na kama hataki afanye si atembee, ama ni aje? So tumekubaliana 2 months. Wewe Director General na PS, 2 months hiyo tuwe na contractor mpya pale ndio tuweze kutengeneza hiyo barabara. Mheshimiwa Wangwe amenikaza sana kuniambia hiyo barabara imekwama, na aliniona pale nikianzisha. Tunaelewana jameni? Vile vile barabara ya kutoka hapa Soi iende mpaka kutoka Turbo mpaka ifike Soi, hiyo barabara pia imekwama, lakini bahati mzuri tulishaondoa huyo contractor in the last 3 months. Sasa tuko na contractor mpya. Siku ile nikipitia hapa kuanzisha hii, pia nitakata hapa nipitie Soi ama nipitie hapa Turbo nianzishe ile ikiwa imekamilika by December, ndio dunia hiyo iweze kwenda namna hiyo. Tumekubaliana ndugu zangu? Tuko na barabara zingine ndogo ndogo ambazo tumekubaliana na viongozi wenu. Tumeketi hapa na Musalia Mudavadi kama Prime Cabinet Secretary wetu, Deputy Governor wenu, wa senator wenu Khalwale, wale wabunge wote, Malulu wakiweko hapa Injendi, na tumekubaliana zile barabara zingine ambazo tutaendelea nazo. Tumekubaliana jameni? Ya pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba hapa Malava, hapa Kakamega, ni lazima vile vile tupange vile tutaanzisha airport yenu tuipanue. Airport ya hapa Kakamega iko na ardhi kidogo. Nimeuliza county government yetu ya Kakamega wapange vile wataongea na wananchi, wapanue ardhi. Mimi nitakuja na pesa nijenge, niongeze hiyo runway, ndio zile ndege kubwa zinaweza kuland hapa Kakamega. Badala ya kutumia masaa 5 kwenda Nairobi, mtumie dakika 40 mufike Nairobi, mufanye kazi, murudi na tuendelee mbele. Tumeelewana jameni? Tayari nimeambia wale wenye makampuni ya ndege tangu almost 3 months ago niliwauliza waanze kutumia ile runway ndogo mahali pale Kakamega. Saa hii tuko na ndege asubuhi na jioni. Nimewaambia kuanzia mwezi ujao waongeze ndege ingine so that wananchi wapate usafiri wa rahisi. Tumekubaliana jameni? Hapa hapa Kakamega yenu hii tumekubaliana vile vile na county government, wao watatusaidia kujenga kama kuna hospitali yoyote hapa Kakamega ambayo Kakamega yote hata Malava, kama kuna hospitali yote wanahitaji equipment, serikali ya Kenya, mimi niko tayari kuwawekea equipment ya kisasa katika hospitali yenu, na nimesikia yenu ya Malava hapa inahitaji equipment, si namna hiyo? Nataka bwana Deputy Governor upange, kwa sababu wewe ndio uko hapa kwa niaba ya governor. Mpange maneno ya hiyo, munipatie orodha ya zile equipment zinahitajika, ndio tuweke hawa wananchi wawache kusafiri kwenda kutafuta matibabu mbali, tuwe na matibabu ya kutosha hapa Kakamega. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi vile vile nataka niwaeleze, tuko na kampuni yetu hapa ya Mumias ya mambo ya sukari, tunaelewana? Kuna watu wanaendesha propaganda ya kwamba hiyo kampuni itauzwa. Itauzwa na nani? Mimi nikiwa wapi? Hawa viongozi wakiwa wapi? Hakuna kampuni hapa inauzwa. Hakuna kampuni inauzwa yoyote katika Kenya. Mimi nataka niwaambie ile mambo ya privatization tumeifutilia mbali. Hatutaki kugombana na wananchi hapa kuhusu ancestral land, sijui shamba ilikuwa ya nani. Shamba itaendelea kuwa ya watu wa Kakamega, ile ya Nzoia itaendelea kuwa ya watu wa Bungoma. Ile kazi lazima tukubaliane, na mimi nilisimama mbele yenu na niliwaahidi, and I intend to keep my commitment and my promise. Mimi niliwaambia hii mambo ya sukari hapa tutaibadilisha, si ni kweli? Kwanza tumeweka orodha yote ya madeni ya hizi kampuni zetu, na tuko na deni bilioni 60, na nimesema hiyo bilioni 60 Serikali ya Kenya tutachukua na tutaiondoa katika vitabu ya kampuni zetu za sukari. Nyinyi mnanielewa? Madeni yote tutaweka kando. Tutaenda kupambana na sisi kama serikali vile tutang'ang'ana na hizo madeni. Hii kampuni kama ni ya Mumias, kama ni ya Nzoia, kama ni ya kule Sony, kama ni ya Chemelil, kama ni ile ingine yote Miwani, tutarudisha kwa wenyewe, kwa wananchi. Alafu sasa tutakubaliana na nyinyi vile hizo kampuni zitaendeshwa. Tunaelewana? Vile imekuwa ikiendeshwa haiwezi kuendelea hivyo, kwa sababu mimi nauliza nyinyi, hata kama hatuna akili, kampuni ya private ya Butali hapa, kampuni ya West Kenya hapa inaendelea bila madeni, hawana nucleus hata eka moja. Kampuni ya Mumias ambayo iko na nucleus eka 15,000, kampuni ya Nzoia iko na nucleus eka 10,000, haina pesa, inaendeshwa kwa madeni. Kwani ni ujinga kiasi gani hiyo? Kampuni yenye haina nucleus hata eka moja inafanya profit. Kampuni yenye iko na 10,000, 15,000 acres ya nucleus land ati tunaambiwa ati iko na madeni. Sio ni ukumbavu? Sasa hiyo ukumbavu tutaondoa. Ndio hiyo kampuni itengeneze pesa, watu wa kulima waweke pesa mfukoni, na pia tuwe na profit ambayo itatusaidia kufanya basari, kujenga mabarabara ya watu wa hapa Kakamega na kule Bungoma. Tunaelewana jameni? Na nimeitisha mkutano kati ya waziri wa kilimo na governors wetu. Nimeitisha mkutano ingine kati ya waziri wa kilimo na wabunge wetu, ndio tukubaliane vile hizi kampuni tutaziendesha kwa njia ambayo italeta manufaa kwa wakulima na vile vile ilete manufaa kwa kilimo ya sukari katika Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Si mmesikia kutoka kwangu? Hakuna kampuni ya umma inauzwa. Waulile. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ama nimeshindwa kuelewa lugha? Niko sawa? Sasa unajua kala kala pole pole na najifunza. Tumekubaliana. Mambo mengine ambayo tumekubaliana vile vile ni mambo ya housing. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange vile vijana wetu watapata ajira. Si ni kweli? Hapa Kakamega tumeweka orodha ya the first 3,000 houses na tumekubaliana na wabunge vile tutajenga na tumekubaliana na county government. Kwa hizo nyumba 3,000 ambazo tunataka kujenga za kwanza, tunahitaji vijana karibu 10,000 watakaotusaidia katika hiyo kazi. Tunahitaji vijana plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji mafundi wa kila aina. Nyinyi vijana wa Kakamega mko tayari tuendelee na hiyo kibarua? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Kazi ni kazi, ile itapatikana mtasukuma ama namna gani? Tunaelewana? So tutaanzisha hiyo mpango baada ya hii budget yetu, tutarudi hapa tuwaambie ni hapa na hapa na hapa na kazi itaanza. Tumekubaliana? Vile vile tumeketi chini, niliwaita governors wetu wa Kenya kule Naivasha, tukaketi chini na wao, nikawaambia wakulima wanahangaika, wakulima wa mimea yote Kenya wanahangaika, wanasumbuliwa na brokers, wanasumbuliwa na wakora, wanasumbuliwa na middlemen. Na tumekubaliana ya kwamba kila county tutatengeneza ile inaitwa Agricultural Aggregation and Industrial Park. Mimi kama serikali ya kitaifa tutawapatia milioni 250. County government watatoa milioni 250. Tutajenga hiyo park hapa, mahali ya kuaggregate ama kuleta pamoja mambo yenu yote, kilimo yenu, mazao yenu yote, tuweke pale cold rooms, tuweke pale processing, tuweke pale value addition, ndio kila mkulima apate haki ya jasho yake ya shambani. Hatutaki mkulima mtu anaenda kumpata huko shambani ananunua mali yake kwa bei ya chini, kwa sababu mkulima hawezi kufika pale sokoni na hana namna ya kuhakikisha kwamba mazao yake inapatikana kwa bei ya sawasawa. So tumekubaliana. Mimi naambiwa ya kwamba county government ya Kakamega Tayari wamepanga mahali tutajenga hiyo industrial park. Nikimaliza budget, mimi nakuja pale kuianzisha, ndio tupange vile kilimo itaendelea kwa njia ambayo kila mkulima atapata faida na kilimo yake. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nataka muelewe katika hiyo mpango ya Agro Industrial Park, pia katika kila constituency tuko na soko ambazo zilijengwa na zikakwama. Tutakuja kuzikamilisha, tuifanye iwe ya sawasawa. Ile ya Malava hapa tutakuja tuikamilishe, tuhakikishe ya kwamba wakulima wa hapa wanapata mahali ya kupeleka mazao yao, na tutaibadilisha iwe mpaka na cold room, ili wewe ukipeleka mazao yako hapo tunaweza kuweka kwa wiki 2, mwezi moja bila kuharibika. Ule mtu akijaribu kukuambia ya kwamba bei ya jioni, unamwambia kuja kesho, kwa sababu uko na mahali ya kuweka mpaka kesho, haitaharibika. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee namna hiyo ama mnataka tupige kona? Tuendelee namna hiyo? Mimi niliwaambia ndugu zangu watu wa Kakamega,